Yaani imependeza. Yaani hapa ndio kitongoji, ndio kijiji cha kwanza kufikia na tumepata mapokezi mazuri yenye kufurahisha moyo. Nimefurahi sana kwa mapokezi makubwa, nimefurahi sana kwa vitumbuizo vyote ambavyo mmetuwekea hapa, na nilipokuja kwanza ziara nikasema lazima nianze na Sange. Lakini vile vile mlimpigia kura rais wetu, mkampigia vile vile na diwani. Kwa kifupi, mafiga matatu hapa yalikuwa yameenea. CCM oye! Ndugu zangu, pamoja na kuwa huu ni mkutano wa wananchi na ninajua kuna pengine wale wa vyama vingine, lakini kama mnavyojua maendeleo hayana itikadi. Pamoja na kuwa mimi natokana na Chama cha Mapinduzi, pamoja na kuwa Chama cha Mapinduzi ndio kimeshika dola, pamoja na kuwa rais wetu ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais John Joseph Pombe Magufuli ni wa CCM, lakini yeye ni rais wa Watanzania wote, kama vile ambavyo hata mimi ni mbunge wa Wanaileje wote. Baada ya kura kuisha, akitamkwa mtu mshindi, anakuwa sasa yeye ni wa kuleta maendeleo kwa wananchi wote. Kwa hiyo wale ambao ni wa vyama vya siasa vingine, msijihisi wanyonge. Mimi napoleta maendeleo siulizi hapa yuko nani au hapa yuko nani. Nikiambiwa changamoto za Lusalala ni hizi, natafuta jinsi ya kuzitatua bila kujali nani ni wa chama kipi.
Lusalala oye! Ni imani yangu tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao upo mbele yetu sasa, tutawachagua viongozi ambao tunaamini wanaweza kututoa hapa tulipo na kutupeleka sehemu nyingine. Mtachagua viongozi ambao mnajua kabisa kwamba watashirikiana na viongozi wa ngazi zao za juu, watayaleta maoni yao kutoka chini kuyapeleka juu ili yaweze kufika maeneo ambayo ninyi mnategemea yafike, na majibu mtayapata. Lakini tamke tu kwamba najua Chama cha Mapinduzi kina wanachama wengi, kina washabiki wengi ambao wanakipenda chama chao. Mheshimiwa Mbunge, na imani kabisa kwamba umeambiwa kura nyingi unazizoa tena kwenye hii cha Lusalala. Nadhani ni kutokana na matunda mazuri uliowafanyia. Nashukuru sana. Tuendelee kuwapa imani, kuwaamini viongozi wetu tuliowapa dhamana ya kupeperusha bendera na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu, hususani kijiji cha Lusalala. Lusalala oye!
Kwa wingi tuwachague viongozi wetu watakosukuma, watakuangalia mali za wananchi na maisha yao kwa ujumla. Uchaguzi hoye! Naomba nichukue kwa heshima na taazima nimpongeze Mheshimiwa mbunge wetu wa Ileje kwa kazi kubwa wanazofanya katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa huyu ndiye anayemsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri kuleta maendeleo. Wakipitisha bajeti ile ndio tunapata maji, tunapata madawa, tunapata barabara. Mama, nakushukuru sana na kupongeza sana kwa kupitisha bajeti ya juzi. Nakushukuru sana, kazi ni nzuri. Mheshimiwa Rais hawezi kutoa pesa bila mheshimiwa wa bunge kupitisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Magufuli oye! Mama Janeth oye!
Ya kazi zake za kuchapisha ripoti na taarifa mbalimbali anazozihitaji, mitihani na vitu mbalimbali. Mwalimu, naomba nikukabidhi kifaa hiki. Niliahidi mwaka jana nilipokuwa nikitoa kompyuta kwa shule za sekondari kata zote, walimu nilikutana nao pale Bomani wakasema, "Mheshimiwa, sasa mbona sisi msingi hujatukumbuka?" Nakumbuka niliwaomba kwa jamani, nitakachoweza kupata nitaleta. Hakuna mtoto anayependa kuliko mwingine, wote ni wa kwangu kabisa. Kwa hiyo nikukabidhi mwalimu, muitunze vizuri, naamini itawasaidia sana. Haya, asante sana. Asante, asante.
Tunayo furaha kubwa sana hapa Lusalala, kwa kutukumbuka wananchi hapa Lusalala. Tunayo furaha kubwa sana hapa Lusalala, kwa kutukumbuka wananchi hapa Lusalala.
J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.